Moja kati ya sifa za mwanamke ambazo msanii Harmonize huwa anavutiwa nao au anapendezwa nao ni wanawake ambao wana mashepu, lakini pia mwanamke ambaye ana makalio makubwa. Harmonize amekuwa moja kati ya wasanii ambao wanasifika sana kuweza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wadada ambao wana makalio makubwa. Wengi tunafahamu Harmonize amewahi kudate na mwanadada Kajala. Tunafahamu Kajala si haba, lakini pia huyu aliyeachana naye hivi karibuni Posh Queen. Posh Queen pia ni moja kati ya wanawake ambao ana sifa kubwa sana ambayo Harmonize huwa anaipenda. Anapenda wanawake ambao wameumbika kimaumbile ya nyuma, ambapo yani makalio makubwa. Lakini imeonekana moja kati ya shabiki wa Harmonize ameweza kumtania Harmonize kwa kuweza kuposti picha ambayo ikiwa inamuonesha ni mtu mzima, yani ni bibi ambaye ana shape kubwa, na shabiki huyo akaandika kuwa walai, akamtagi Harmonize TZ, alafu akaandika asimuone huyu bibi kaisha, no matter of age. Yani shabiki huyo alimaanisha bibi huyo atakapoonekana na msanii Harmonize, basi Harmonize hawezi kumuacha na wala hawezi kujali umri wake, bali ataweza kumfuatilia na kuweza kumhitaji kuwa naye. Na posti hiyo Harmonize akaweza kupita pita kwenye mitandao na akaifuatilia, akaweza kuipata posti hiyo, na Harmonize akaenda kuiposti kwenye page yake ya Instagram na kuiweka ile posti na kuandika mzigo kaubeba grandma, yani mzigo kaubeba huyu bibi, yani kwamba Harmonize akaonekana kuvutiwa sana na posti ambayo bibi yule aliweza kuiposti, na ni posti ambayo huyu mama au huyu bibi ameonekana akiwa amevaa kigauni kifupi sana ambacho kilikuwa kikimuonesha maungo yake ya ndani, na hivyo shabiki huyo akaamini kabisa Harmonize atakapoiona hiyo posti basi atavutiwa naye kwa sababu ni moja kati ya wanawake ambao wana sifa ya kuwa na Harmonize. Tayari ana shape kubwa, lakini pia ana makalio makubwa. Na Harmonize kweli alivyoiona hiyo posti akaweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika kuwa mzigo kaubeba grandma, na hiyo ni moja ambayo kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wengi kuwa Harmonize ni mtu ambaye anaweza kudate na mtu endapo atakuwa na sifa za mwanamke ambazo anazitaka kuwa na makalio, basi hajali umri wala hajali kabila, yani yeye anachokijali ni kuwa awe tu na makalio, lakini pia awe na shepu kubwa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Harmonize kuweza kuvutiwa na kibibi kizee ambacho kina shepu kubwa ambalo yeye mwenyewe huwa anapendaga? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye hujasubscribe, subscribe.